Kwa jina naitwa Herod Kambona, mkazi wa Sinza E hapa. Na naona watani zangu wana siku ya Aziz Ki, wenyewe wanaita Aziz Ki Day. Lakini jinsi wanavyotaka kumheshimu au kumuenzi Aziz Ki wanaenda tofauti, wanataka kwenda na funguo. Na naona mtaani wengi ndio wameshikashika funguo. Lakini sio kweli. Aziz Ki wakitaka kumuenzi, naomba sana washabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga waonyeshe mapaja yao. Hiyo ndio staili kubwa ya Aziz Ki ambayo inamuonyesha kwamba yeye yuko tofauti na wachezaji wengine.
Na huwa anapaka mafuta.
Na huwa anapaka mafuta. Basi hata mafuta ya nazi tu Yanga wachukua wajimeremete nao, tuone mapaja yao yakipendeza hata kama ni meusi kama mkaa.
Lakini nyinyi simuige, mtafute siku moja moja na nyinyi mchezaji wenu umwenzi.
Hapana, ujue Simba hawana jambo lote la kuiga kwa Yanga. Hakuna jambo lote Yanga ambao wameanzisha jipya ambao Simba wakaliga. Isipokuwa Yanga sasa wana vitu vingi ambavyo wameviiga tayari kutoka kwa Simba mnyama. Wana vitu vingi tukichukua hata hii siku ya mwananchi ilibidi ili walazimu nao wafanye hivyo sababu Simba tayari walikuwa na Simba Day. Lakini nataka kufuatilia historia huko nyuma huko. Simba ndio kwanza kuvaa viatu, Simba ndio kwanza kuvaa jezi na hata kwenda Ulaya Simba ndio alikuwa wa kwanza kuvaa. Kwa hiyo wana vitu vingi sana Yanga wanaviiga kutoka kwa Simba, lakini Simba hawezi kuiga. Na tayari tushawahi kuwazima mpaka wachezaji wa kina Alphonse Modest.
Lakini sasa hivi Yanga iko bora na matumaini makubwa kufuzu makundi kuliko ni Simba.
Yanga hawako bora. Yanga wameacha hizi mezi walizoacha za kimataifa hizi walizoanza hizi kama kawaida yao wanaanzaga na bahati ilivyokuwa, bahati inakuwa kwao. Mara nyingi sana wanaanzaga na timu ambazo hazina hata viwanja. Na bahati nzuri na timu zingine wanakutana nazo tayari zina vita. Na mtangazaji, mimi nakwambia kweli, unapotokea vita, hata sisi hapa tuko na vita na Idi Amin hapa. Hakuna mpira uliochezeka hapa enzi ya Idi Amin ambao sisi tumezaliwa zamani tulikuwa tunaona hapa. Wakati Idi Amin anapiga tu Kagera pale, Simba na Yanga kwa wachezi. Sasa unacheza na timu inatoka huko inakuja kucheza Rwanda. Sasa kutoka huko timu inakotoka kwa mpaka inafika Rwanda, na wewe unapotoka Tanzania kwenda Rwanda unaonekana wewe ndio mwenyeji. Ingawa kikanuni inaonekana bado wewe ni mgeni, lakini kiuhalisia pale Simba Yanga ndio walikuwa wenyeji pale Rwanda pale.
Wanasema mnahofia hadi uwanja wa Chamazi mnauogopa, mnaona kama wao.
Hapana, si ule uwanja tuogope, isipokuwa ule uwanja ule kwa staili yetu sisi ya washabiki, uwanja bado unatunyima kwa sababu watu 7,000 kwa Simba ni swala tu la sekunde tu uwanja ambao tutakuwa umejaa. Lakini sio kama tunaogopa labda yani hizi taratibu zao za Kiyanga hizi labda kuna ushirikina wa nini, hapana, tuogopi na tuko vizuri tu.
Bwana, inatosha. Uko tayari? Kitaalam, tuambie vitu gani ambavyo wewe binafsi kiukweli vinakupa hofu kwa Simba kuelekea mechi hii na unatamani kocha Robertinho avifanyie kazi ili visiathiri matokeo ya Simba kufuzu kushiriki hatua makundi.
Cha kwanza ambacho Robertinho Vieira benchi lake la ufundi wanapaswa kufanya kazi ni eneo la umaliziaji. Maana yake kutumia chance kadi wanavyozipata kuziconvert kwenda kwenye magoli. Ukiangalia mchezo uliopita, maana yake previous game pale Levy Mwanawasa Ndola, chance ambazo Simba walipata ni chance 7. Jimmy Bareke pekee alipata chance 4 ambazo alishindwa kuziconvert kwenda kwenye magoli na ikasababisha mchezo kwenda kwa suluhu ya 2-2. Lakini ukiangalia Saido Ntibazonkiza alipata chance moja akashindwa kuiconvert. Then ukimwangalia mtu kama Luis Miquissone pia alipata chance 2 akashindwa kufunga. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji hasa eneo la umaliziaji, wa ufungaji kama benchi la ufundi la Simba likiongozwa na Robertinho Vieira wakifanyia kazi, basi tunakuwa tuna imani kubwa kuelekea mchezo ujao kwamba tunaweza wa qualify. Lakini eneo lingine ni defensive area, eneo la uzuiaji, la ulinzi wa nyuma, hasa kuna eneo ambao wanahudumu Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ukiona na mchezaji hatari Joshua Mutale ambaye alisumbua sana. Mimi nilikuwepo kule Ndola nchini Zambia, niliona namna ambavyo alisumbua first half Mutale Joshua, then akahamia upande wa kulia, alianza kushoto akahamia upande wa kulia, na kote walishindwa kumkaba Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe walishindwa kumkaba. Hata goli ambalo walipata, goli la kwanza ambalo ali drive force kwenye pesa ambayo alikuwa akidumu Shomari Kapombe, unaona alikuwa kumkaba anamsindikiza kwa macho mpaka anaingia kwenye box anakwenda kuscore. Maana yake kulikuwa kuna ile poor marking. Kwa hiyo kikubwa, kama unapokutana na beki unakutana na mshambuliaji mzuri aina Joshua Mutale ambao huwezi kumkaba kwa sababu ana speed, anachenga, anaweza kudrive kwa kukimbia wide, lazima uweze kutengeneza mazingira ambayo sio comfortable ya mchezaji huyu kujitawala au kuwa huru. Ndio njia pekee ya kuweza kumkaba mchezaji huyo. Kwa kama hiyo tutafanywa kazi na imani, tunaweza tukaenda tukapata ushindi mzuri ambao utatufanya sisi tuingie group stage ya CAF Champions League. Eneo lingine la mwisho ni eneo la katikati, maana yake defense midfield area na katika eneo la defensive zone. Kiungo wa chini hasa ambapo alikuwa akihudumu Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Tuliona pia hii haikuipa sana kuna eneo la ulinzi wa kiungo wa chini pale Levy Mwanawasa Ndola, kwa sababu kulikuwa kuna poa. Mzamiru Yassin alikuwa akipanda juu, za Sadio Kanouté alikuwa akipanda juu, kuna wakati alikuwa anasahau kurudi kwenye eneo lake. Kwa hiyo anatengeneza kama vile shimo au ombwe ambalo lilikuwa linatumika na viungo wale wa Power Dynamos kupitisha mpira na hatimaye kutushambulia kwa kasi. Then alipoingia Fabrice Luamba Ngoma, midfield teacher huyu, Hiyo issue kama imeisha na mpira ukawa umetulia mara pale. Binafsi nitamani aanze Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin ambao imekuwa ni pair bora sana ambao Robertinho akianza nayo anapata kile kilicho bora. Kama tutakuwa tunafanyia kazi maeneo hayo matatu na imani kubwa kwa aina ya matokeo ambayo tunapata ya 2-2 Jumamosi, Jumapili pale tarehe 1 mwezi wa 10 pale Chamazi, na imani tutaweza kufuzu kuelekea hatua inayofuata ya group stage ya CAF Champions League.
Umetisha. Bwana, anza na majina yako, tuambie maandalizi kwanza, naonaje kwa upande wa Yanga kuelekea mechi yao dhidi ya El Merreikh?
Kwa majina mimi naitwa Abdulaziz Juma maarufu Baba Kamila, ni katibu wa tawi la Sinza Lani, mashabiki wa Sinza Lani. Kwa maandalizi ya klabu yangu naona maandalizi ni mazuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi ni mazuri mpaka dakika hii wachezaji wote wapo kambini, mambo yanaendelea vizuri. Kikubwa tuwaombee dua sisi kama mashabiki, tuwaombee dua wachezaji wetu kwa sababu walipofikia sasa hivi ni pakubwa, na sisi kikubwa ni kuwasapoti, na kuwasapoti sisi wachezaji ni kwenda uwanjani kwa wingi, kujaza uwanja na kushangilia dakika 90, na hisi ndio kitu ambacho kinatokea tufanye sisi kama mashabiki wa Yanga.
Lakini mnajiamini sana kwa sababu ya bao mbili mlizopata mchezo wa kwanza ama kutokana na hali ya El Merreikh hivi sasa?
Sio kutokana na hali ya El Merreikh kwa sasa au sio kutokana na mabao mawili tuliopata ugenini, lakini Yanga sasa hivi tunajiamini, na kwa sababu ni mpira ambao tunacheza sisi. Hata mwenyewe ukiangalia mpira ambao unacheza Yanga sasa hivi sio mpira wa kufananisha na klabu yoyote hapa nchini kwa sasa, kwa sababu Yanga wanacheza mpira yani kwamba unaitwa utatoa utoe, yani kwamba yani utatoa, yani kwamba ni lazima utoe, yani kwamba hata kama ukisema niseme nizuie tu mimi nikae nyuma. Ukiangalia mechi ya mwisho hapo tumecheza na nini wale jamaa wale wa nini wale wa Mtwara wa Namungo wale wamemwaka wote nyuma, lakini mwisho wa siku wametoa. Kwa hiyo yani kwamba unalazimishwa, sio kwamba wewe unataka, yani unalazimishwa bwana, wewe lazima utoe kwa sababu hapa sisi wanaume wamekuja kutafuta pointi 3. Kwa hiyo lazima wewe utoe. Kwa hiyo yani kikubwa kwamba Yanga sasa hivi wanacheza mpira mkubwa sana. Ukiangalia mpira ambao wanacheza Yanga sasa hivi ni mpira mkubwa sana. Na sikufichi yani Yanga ile kwamba target yetu ya kufika group stage ilikuwa ni mtego tu, lakini sisi target yetu kubwa, malengo yetu makubwa ni kufika finali Champions League msimu huu.
Kufika fainali tunatosha.
Ya, ni kufika finali na kama sio kuchukua kombe kabisa, kwa sababu ukishafika finali kuna mawili, uchukue kombe au ulikose kombe, lakini kikubwa ni kuchukua kombe. Kwanza tufike finali alafu tutajua kama tunalichukua kombe au tunafanyaje, lakini kikubwa finali tutaingia msimu huu inshallah.
Dr.